Naam, mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, karibu. Mimi ni Filipo Josephat Kizale, mkurugenzi mtendaji wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, na leo tumepata bahati ya kukutana na mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Yeye atajitambulisha kwa jina lake, lakini leo wamefika katika seminari hii ndogo ya Bikira Maria hapa Visiga kwa ajili ya jambo maalum ambalo watatueleza. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo, hongereni kwanza kwa kazi nzuri mlioifanya pale Tabata.
Tutumikie na kuwajibika.
Bonanza la WAWATA hakika ilikuwa ni hatari sana.
Asante, asante.
Basi watazamaji wangependa kujua wewe ni nani?
Mimi naitwa Stella Rwegasira, ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Ndio.
Leo tumekuja hapa Visiga kwa ajili ya kufanya maandalizi ya ziara ambayo tunaifanya kila mwaka. Kila mwaka huwa tunakuja mwezi wa 8 kwa ajili ya kuja kuwatembelea mapadri watarajiwa.
Ndio.
Kwa hiyo siku hiyo sasa imekaribia. Tuna chini ya siku 10 kufikia siku hiyo, na tunatamani iwe nzuri kuliko zote zilizotangulia.
Ndio.
Of course, kama unapofanya kitu mwaka hadi mwaka lazima uboreshe mapungufu ambayo uliyaona mwaka ujao uliopita, unayafanyia kazi, na linapofika tukio hilo, kwa hiyo tunaamini kwamba jinsi ulivyojipanga mwaka huu, tukio hili litakuwa zuri kuliko la mwaka jana. Kwa hiyo tumekuja ili tuone mazingira yakoje, tumekuja kuona ili uhitaji utakuwa namna gani, tuongeze idadi ya viti viwe vingapi, kama mwaka jana vilikuwa 14,000, mwaka huu tulete 18,000 na vitu kama hivi.
Sawa sawa. Sawa.
Ndio maana tuko hapa leo.
Hongereni sana.
Asante.
Kazi ya WAWATA hakika imekuwa ni kubwa daima ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na ni baraka kubwa ndani ya jimbo. Tumeona mkifanya vikao vya hapa na pale kuhakikisha kwamba mambo yenu yanakwenda. Labda una lipi la kuwaeleza sasa WAWATA katika siku 10 hizo ambazo zimebaki ambazo ni za kukitegemeza hasa ama kuwategemeza mapadri wajao?
Katika hizi siku 10 zilizobaki, kwanza tumeshapeana majukumu kiparokia.
Ndio.
Na unajua parokia inapopokea jukumu inalishusha kwa kama wana kigango ama ni kanda, ili ule mzigo ama lile jukumu liwe jepesi.
Ndio, kanda, yes. Ndio.
Unajua kama kuna mzigo ambao mnao mkiubeba kwa pamoja, mkiubeba wote unakuwa mwepesi sana. Kwa hiyo tayari tumeshapeana majukumu kiparokia, tumepeana majukumu kidekania, na hapa tumekuja pia kupeana majukumu kidekania. Hapa leo tumekuja na wenye viti wa dekania zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam na viongozi wa kamati tendaji jimbo. Kwa hiyo kimajukumu tumekwisha gawana, ni utekelezaji tu, na mengi yamekwisha fanyika, tuseme asilimia kama 80 tayari tumeshakamilisha, tumebakia hiyo 20% ni ya kumalizia hizi dakika za mwisho.
Hongereni sana.
Asante.
Mungu awabariki sana mama WAWATA, na mimi nitumie fursa hii sasa kuwaeleza WAWATA kama vile ambavyo mambo yao ni makubwa. Tarehe 30 ya mwezi wa 8 ni siku kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba WAWATA mnaendelea kupalilia miito mitakatifu katika seminari hii ndogo ya Bikira Maria hapa Visiga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mama WAWATA amekuwa ni miongoni mwa viongozi ambao ni chachu kubwa kabisa akishirikiana na viongozi wa kamati tendaji ya WAWATA jimbo kuhakikisha kwamba wanashiriki kwa pamoja kazi mbalimbali za jimbo, za kiroho, za kazi zote zile wanakuwa wakifanya kwa moyo kuwasaidia wahitaji. Tumeona wakifanya hivyo maeneo mbalimbali kule Mburahati na maeneo mbalimbali. Mwenyekiti, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Na mimi nipende kuwaeleza WAWATA kwamba hongereni kwa kazi nzuri mnazozifanya. Mungu awalinde, Mungu awape afya njema na muendelee kutekeleza utume kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu.
Asante sana, nawe pia Mungu akubariki, lakini yote tunafanya sifa na utukufu ni kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kwa Mungu. Asante sana. Na mtazamaji mpendwa wa MuPhilip Media, Injili kwa wote, mpaka hapo tunasema asante.
Asante.
Tukutane tarehe 30 hapa hapa Visiga, ambapo mama zetu WAWATA watakuwepo hapa kwa ajili ya kupalilia miito mitakatifu kwa mapadri wajao. Mimi ni Filipo Josephat, asante.